Afande Theophilus Lubega akiwa na baiskeli kwenda kutoa elimu kwa wananchi wilayani Makete mkoani Njombe.
Salama. Haya haya. Maafisa usafirishaji awi. Maafisa usafirishaji awi. Mbona mchangamki? Mnachangamka kiongozi.
Ah, wewe tuko sawa sisi.
Sawa sawa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahala hapa. Naitwa Inspekta Lubega. Imetokea kitengo cha polisi jamii wilaya ya Makete kwenye uelimishaji wa jamii. Na kidogo tu mnisikilize, sawa?
Sawa.
Nyie ni maafisa usafirishaji hapa kwenye kituo kidogo cha stendi ya Consolata, sawa? Na nyie kama mnavyojua ni wadau wetu wakubwa kwenye jeshi la polisi, hasa katika swala zima la kufichua uhalifu na wahalifu. Hivyo ushirikiano wenu ni muhimu. Kwa kupitia hilo basi, nimekuja niwakumbushe kidogo wajibu wenu, sawa? Kazi yenu ni kazi ambayo inawapatia riziki, hivyo basi hamna budi muipende na kuwajali wateja wenu, sawa? Na ikiwezekana mtilie misingi, sawa? Mfano, naona mfano mzuri ni sare kama hizo na hivi pamoja sasa na vitambulisho sasa, ili mboreshe, ili hata abiria anapofika ajue anaongea na mtu gani, sawa? Tujiepushe na baadhi ya matendo, mfano kama kutoa lugha kali kwa wateja, kuja ukiwa mlevi wakati wa kazi yako, kutokuwa msafi, ndio hivyo. Amini kwamba sehemu inayokupatia riziki muda wowote lazima uijali na uipende na uwe msafi. Maafisa usafirishaji awi. Safi, ndio hilo tu. Labda mwenye swali labda la kuelimisha au nini, karibuni. Kama alipo nisiwapotezee muda, muendelee na kazi zenu, sisi tuko pamoja, sawa eh? Msisahau kutoa ushirikiano kwetu, sawa? Kwa lolote lile tuoneni, sawa?
Sawa.
Sisi na nyie ni wadau, tuko pamoja kupambana na uhalifu na kuhakikisha nchi yetu iko salama na maeneo yetu, sawa?
Sawa.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Haina shida.
Kwa jina anaitwa Theophilus Gregory Lubega, ni mkaguzi wa jeshi la polisi. Nipo kitengo cha uelimishaji jamii, yaani polisi jamii, wilaya ya Makete.
Tumeona umekuja kutoa elimu hapa. Kwa nini umechagua kundi hili kuwapa elimu fupi ambayo umewafikishia?
Nimechagua kundi la maafisa usafirishaji kuwapa elimu, maana nimeona mara nyingi wanajisahau sana katika kazi zao. Utawakuta maafisa usafirishaji wengine wanakuwa wakali kwa wateja wao, wengine hawajali, wanakuja hata wamelewa. Kwa hiyo kukumbushana katika majukumu ni swala la kawaida tu.
Na vitu gani wanapaswa zaidi kuvizingatia hawa maafisa usafirishaji wanapokuwa kwenye majukumu yao?
Maafisa usafirishaji wanapokuwa kwenye majukumu yao wazingatie kwamba ile ni sehemu yao ya kupata riziki. Hivyo basi wafanye kazi kwa weledi ili wateja waweze kuwaamini, magari yao yapandwe yajae vizuri kabisa na wateja wawe wa kutosha.
Kwenye maeneo mengi hawa watu wamekuwa wakitumiwa sana kusafirisha abiria kama unavyosema, lakini pia wanakutana na makundi ya watu wengi wa aina tofauti tofauti. Wanawapa ushirikiano upi ninyi jeshi la polisi kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo ya kiuhalifu basi wanayafikisha kwenye vyombo vya sheria mapema iwezekanavyo?
Kutokana na hiki kitengo cha polisi jamii, ndiyo maana tunakuja kuwapa elimu ili wasiwe mbali na sisi, watupe ushirikiano endapo wanaona kuna matendo ya kiuhalifu yanaendelea katika maeneo yao.
Jeshi la polisi mnaahidi nini sasa kupitia kitengo chako mnaahidi nini, mnaahidi nini hawa maafisa usafirishaji?
Kupitia jeshi la polisi, kupitia kitengo cha polisi jamii, tunawaahidi hawa maafisa usafirishaji kuwa tuko nao pamoja na tutaendelea kuwatembelea na kuwapa elimu mbalimbali na kuwakumbusha wajibu wao ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi.